Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Februari 8 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia ligi kuu, tuanze kwa kuangazia klabu ya soka ya Simba ambapo msafara wa Simba unatarajia kuondoka kesho kuelekea nchini DRC Congo tayari kwa mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji AS Vita Club utakaochezwa Ijumaa Februari 12 mwaka huu. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema mchezaji pekee ambaye hatasafiri na timu ni nahodha John Raphael Bocco.
Timu inatarajia kuondoka kesho majira ya saa 10 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tutafika kesho kutwa Kinshasa, Kongo ama zamani Zaire. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 26, staff wa benchi la ufundi 9 na viongozi 9. Kwa maana ya eneo la viongozi kuna na staff wa ofisini. Kwa hiyo utakuta msafara wa watu 44 unatarajia kuondoka kesho kuelekea Kongo. Tayari staff wawili kwa maana viongozi wawili wa klabu ya Simba wapo Kinshasa hivi ninavyozungumza, wakifanya maandalizi ya awali ya kuipokea timu na preparations zingine tukiwa pale Kongo. Msafara huo wa wachezaji 26 unatarajiwa kumkosa captain wa timu John Raphael Bocco ambaye bado hajapona vizuri ingawa ameshaanza mazoezi, lakini kando ya hapo tunakwenda wote kamili tukiwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri sana, inawezekana kuliko msimu uliopita tulipokwenda kwenye mechi ya Champions League.
Katika hatua nyingine, Haji Manara amewataka mashabiki wa Simba kuacha hulka ya kudhani timu yao inatakiwa kushinda kila mchezo. Manara ameyasema hayo kutokana na baadhi ya mashabiki kulalamikia matokeo ya sare dhidi ya Azam FC katika mchezo uliochezwa jana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Huu mchezo wa mpira huu huwezi kupata matokeo siku zote. Sijui niiseme mara ngapi, sijui niiseme vipi, wala haitegemei ubora wako wakati mwingine. Yaani unaweza ukawa na timu kubwa, timu nzuri yenye kila aina ya mchezaji, hata uwe na Messi, Ronaldo, golikipa awe sijui Buffon, kocha awe sijui Guardiola au yoyote yule, ipo siku kwenye football lazima uta lose, lazima utatoka sare. Hiyo ndio football. Yaani tunaweza kukaa tunalaumu kocha, si wachezaji. Guys, hey, jamani watu wa mpira nyie. Huu mchezo wa mpira hauwe, yani hata iwe vipi utalaumu tumepoteza sana nafasi wachezaji wetu. Sasa kuna siku inatokea hivyo. Kuna siku timu bora kabisa yenye kila aina ya mchezaji, yenye kila aina ya facilities kwenye timu, yani na tajiri sana, inaenda kufungwa na timu ya kawaida. By the way, Azam is the big club. Big club, big team. Wana quality players. Wamerudi second half wakawa vizuri, wakapambana, wakaja na plan nyingine. Unalaumu, oh, sisi mechi tulikuwa tuimalize first half. Ndio football, tumeshindwa kuimaliza. So what? Tuwapongeze kwanza wachezaji wetu. Tungeweza kufungwa. Yes. Hatujawahi kufungwa na Azam. Hatujawahi kufungwa mechi nyingine ya ligi. Na haitatokea kwamba kuanzia leo basi Simba itashinda mfululizo mechi zote. Lazima kuna siku tutalose. Sasa psychologically ni waandae washabiki wetu wa mpira, sio tu wa Simba, wa mpira. Kwenye football tuache utani wetu, tuache ushabiki wetu. Lazima timu siku moja ishinde, mechi nyingine ita draw, mechi nyingine itatoka sare. Naomba hili niliweke very clear, lakini niseme tu kwamba kila kitu kiko under control hadi sasa. Bado chances za ubingwa zipo kwa ukubwa ule ule uliokuwepo kabla ya mechi ya jana.
Wadau wa soka mkoani Arusha wamewataka wachezaji wa Simba kuongeza umakini na nidhamu ya mchezo pale watakapokabiliana na AS Vita katika mchezo wa ligi mabingwa Afrika. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Wadau wamekuwa ni sehemu muhimu sana, hususan mashabiki, katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, lakini vile vile tunao wachezaji wa zamani ambao waliwahi kuvitumikia vilabu kadhaa hapa nchini. Ninaye hapa Keto ambaye alipata kuwa mchezaji wa zamani wa AFC Arusha, lakini vile vile Simba Sports Club.
Simba ya sasa iko tofauti na najua wachezaji watakuwa wanajua kitu gani cha kufanya wakiwa nje. Ujue mechi za nje mara nyingi zinakuwa ngumu, ndio maana sisi tunajipanga sana mechi zetu za ndani. Umeelewa? Sasa nafikiri sasa hivi watakuwa wachezaji wengi ni wageni wageni, lakini ni wazoefu katika haya mashindano makubwa. Sasa nafikiri tutafanya vizuri.
Ongezeko la wachezaji wapya wa Simba, chemistry ya wachezaji ikiwa itakaa vizuri katika nidhamu na mwalimu akawa anaiona na akawa na nidhamu ya kimchezo katika viwanja vya nje itakuwa vizuri. Tumeshuhudia katika raundi iliyopita wakati wanacheza ligi hii wakawa wanafungwa tano karibia mechi kama mbili ama tatu hivi, lakini wao walishinda kwa wastani wa mabao mawili au moja hapa nyumbani. Sasa yale makosa wakati ule ndio muda sahihi wa kuyafanyia kazi. Safari hii Simba wapambane ili wapate pointi za nje, kwa sababu wale wa nje nao pia wanawaza kuifunga Simba nyumbani. Wanajua Simba nyumbani hakuna mtu aliyetoka, wanakuja kwa tahadhari kubwa.
Simba inaingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa tayari imeshafanya mabadiliko kadhaa katika benchi lake la ufundi kwa kuleta kocha mkuu mpya, lakini vile vile kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali wa kimataifa, na inasubiriwa kuona ni kwa namna gani Simba itaendelea kuiweka Tanzania katika ramani ya pekee ya vilabu vya soka barani Afrika. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashabiki wa Simba mkoani Rukwa wameshauri benchi la ufundi la timu hiyo kufanya marekebisho ya kiufundi kwa kucheza soka lenye kasi zaidi tofauti na ilivyokuwa katika mchezo wa jana dhidi ya Azam FC. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Mashabiki hao wa Simba ambao macho na masikio yao yalikuwa kwenye mchezo huo wakitaraji ushindi ili kuweza kumkaribia mtani wao Yanga ambaye ingali yuko kileleni, lakini hadi dakika 90 kwenye dimba la Benjamin Mkapa ilishuhudiwa sare ya mabao 2-2.
Safu ya ulinzi ya Simba ilionekana jana kujichanganya, na hivyo mwalimu, benchi la ufundi inabidi kuangalia kitu hiki kabla hajaelekea siku ya Ijumaa katika mchezo wa AS Vita, mchezo wa makundi ya ligi ya mabingwa.
Kuangalia Simba ilifika sehemu wakarelax, wakabaki wamelizika na matokeo, wanacheza mpira mwepesi mwepesi, wanapiga pasi wanarudi nyuma, kitu ambacho kwetu kilikuwa hakina faida, kwa sababu tulikuwa tunaongoza goli moja na hilo goli moja lilikuwa bado game haijakwisha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa napenda kushauri kwa benchi la ufundi waangalie jinsi gani ya kufanya. Tunapotaka ushindi tuache kupoza mpira, tunaanza kucheza mpira unarudisha nyuma badala ya kwenda mbele.
Mfumo ambao wanautumia Simba unawagharimu kwa namna ambavyo wanatumia hold midfielder mmoja, jambo ambalo linawapa ugumu. Tumezoea kuiona Simba ikiwa ina possess mpira, lakini pia ikiwa inacheza na hold midfielder wawili.
Sasa kuwa na baadhi ya maamuzi ya mapema. Kwa mfano kama jana kuna baadhi ya wachezaji ambao walitakiwa kutoka mapema sana. Kwa mfano kama Lalibwalia anifuatilia toka kipindi cha kwanza, hakuwa kwenye fomu yake ile ambayo tulizoea. Kwa hiyo sidhani kwamba alistahili kupewa muda mwingi.
Simba inabaki kwenye nafasi ya pili ya VPL huku mashabiki wao wakikaa kitako na kuomba dua isiyo njema kwa watani wao Yanga ili waweze kupoteza baadhi ya mechi, licha ya kuwa mara kadhaa Yanga wamekuwa wakijinasibu kuwa msimu huu wanataraji kulitwaa taji la ubingwa baada ya kulikosa kwa misimu mitatu mfululizo. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika Namungo Football Club wanatarajiwa kuwasili Dar es Salaam kesho kutoka kwao mkoani Lindi kwa ajili ya kuweka kambi fupi kabla ya kusafiri kwenda nchini Angola kuwakabili wenyeji CD Agosto.
Katibu mkuu wa timu hiyo Ali Selemani amesema kikosi hicho kitafanya mazoezi ya siku moja jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 10 kabla ya tarehe 11 kuanza safari yao.
Baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Ruvu Shooting pale hapa Majaliwa Stadium na kupata ushindi wa goli 2-1, timu yetu sasa inaelekea jijini Dar es Salaam kufanya maandalizi ya mwisho kabla ya kuelekea kule Angola kwa ajili ya mchezo wa Confederation Cup dhidi ya timu ya Agosto ya kule Angola. Timu yetu na benchi zuri la ufundi, kumbuka inaongozwa na mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, kocha ambaye ana sifa zote, na vijana wetu tumechanganya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini hawa wakipata motisha kidogo, wana hakika kile Kufanya mazuri zaidi.
Jumla ya watu 24 wakiwemo wachezaji na viongozi wa timu wanatarajia kuelekea nchini Angola, huku matarajio yao yakiwa ni kuibuka na ushindi kwenye mtanange wao dhidi ya Agosto ya nchini Angola. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Klabu ya Dodoma FC imeanza mazoezi ya kujiwinda na mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya maafande wa JKT Tanzania, ambapo kocha Mbwana Makata amethibitisha makosa yaliyosababisha kupoteza mchezo dhidi ya Simba wameshayarekebisha kuelekea kwenye mchezo huo. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wamefanya mazoezi kwenye viwanja vya Kilimani Arena licha ya mvua iliyonyesha asubuhi ya Jumatatu, lakini wakaendelea na mawindo ya mchezo ujao dhidi ya JKT Tanzania. Matajiri hao wa Zabibu watakuwa na michezo mitatu mtawalia nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri, wakianza na JKT Tanzania, watafuata Coastal Union na watamaliza na Polisi Tanzania. Na hapa kocha Makata anaueleza mchezo ujao.
Cha msingi tumeanza maandalizi na kwa ajili ya timu zote, na tuna mechi najua itakuwa ni ngumu, mechi na JKT kwa sababu wote tunatumia uwanja mmoja na tunakaa wote Dodoma, lakini yote kwa yote tutajituma, tutaangalia makosa yaliyofanyika mechi na Simba na kuweza kuyafanyia kazi kwenye zoni ya finishing pamoja na kwenye zoni ya defending ili tuweze kuwa bora, na vijana wana ari kubwa kwa ajili ya mechi hiyo.
Kufungwa dhidi ya Simba kunaonekana bado kuna watesa wachezaji wa Dodoma Jiji, ambapo nahodha wao Mbwana Kibacha anasema watajipoza kwa kushinda dhidi ya JKT Tanzania.
Mimi naamini kila mchezo una plani yake. Kwa plani tuliocheza na Simba ile imekwisha. Mwalimu anatengeneza kitu chengine au kama atashikilia pale pale kuelekea mchezo wa JKT ambao ni mchezo wetu muhimu sana, kwa sababu tuna mechi tatu raundi hii ya pili ambazo tunacheza mfululizo nyumbani, na nafasi yetu tuliokuwepo sio nafasi nzuri sana wala sio mbaya sana. Kwa hiyo cha msingi sisi ni kupata matokeo ya ushindi katika mechi hiyo ili tuweze kujiweka vizuri katika nafasi zetu tulizokuwa.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kikosi cha biashara ya Mara kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa Seminari Makoko, manispaa ya Musoma mkoani Mara, katika kuhakikisha kinafanya vizuri kwenye mchezo wake wa ligi kuu utakaopigwa Februari 13 dhidi ya Mwadui FC. Augustine Mgendi anaripoti zaidi.
Maandalizi ya timu ya Biashara United Mara katika kuelekea mchezo wa 19 dhidi ya timu ya Mwadui utakaofanyika Mwadui Complex kule mkoani Shinyanga. Mchezo utakaochezwa Februari 13 ya mwaka 2021 ikiwa ni raundi ya pili kwanza kwa timu hizo.
Sisi matarajio yetu ni kufanya vizuri, maandalizi yetu sio mabaya, yako vizuri, tumeongeza nguvu mpya, wachezaji kama wanne na wote wako available kwenye mechi hiyo, nafikiri watakuwepo. Nafikiri tunaongeza nguvu, yani tulipokuwa na sasa kutakuwa na tofauti kidogo, ndio matarajio yetu. Na sema tu tumekuwa nje kwa muda mrefu hatujacheza. Kwa hiyo kwa timu nyingi kutakuwa na utofauti fulani, either wata underperform ama watakuwa wana maintain ama watakuwa zaidi ya pale ambapo tuliachia.
Asilimia kubwa ya wachezaji wote ambao walikuwa wako nje wamefika. Ni wachezaji tu wawili ambao wako njiani, hali kadhalika na wenyewe watafika muda wowote, na natumai kwa programu ya mwalimu na mazoezi wanayofanya, na matumaini ya 100% kwamba tutafanya vizuri dhidi ya Mwadui.
Tumejipanga vizuri na tuna matumaini makubwa ya kushinda. Japokuwa tutakuwa ugenini, lakini tutatumia nguvu kubwa kupata matokeo.
Na cha msingi ni kumtoa Azam alipo pale nafasi ya tatu, sisi tukae nafasi ya tatu. Kwa jinsi mazoezi vijana wamefanya mazoezi kwa hiyo muda waliofanya mazoezi, mazoezi yameenda vizuri, programu ya kocha naona imeshakubalika. Tunachofanya sisi ni kwenda kuipa support timu yetu dhidi ya Mwadui na dhidi ya mechi zingine zote zinazofuata.
Kwa sasa timu ya Biashara United Mara inashika nafasi ya 4 ikiwa na alama 29 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Baadhi ya mashabiki wa timu ya Namungo FC wamewaomba mashabiki wenzao kuwa wavumilivu pale timu inapofanya vibaya na kuacha kutoa kauli mbaya ambazo zinaweza kuwakatisha tamaa wachezaji tena.
Namungo FC yenye alama 24 ikiwa kwenye nafasi ya 12 kunako msimamo wa VPL kabla ya kushinda kwenye mchezo wake wa jana dhidi ya Ruvu Shooting, ilipoteza dhidi ya KMC kwa bao 3-0, hali iliyosababisha baadhi ya mashabiki kutoa kauli mbaya zenye kuidhihaki timu.
Namungo kwanza, wengine ni baadaye. Ilipo tupo mpaka kieleweke. Huu wimbo maana yake kwanza tunawahamasisha wachezaji wetu wasihangaike, wacheze mpira tuwafunge wanayekuja kama tulivyowafunga Ruvu. Kwanza matarajio yetu ya kukaa kwenye nafasi yetu ya 4 ni makubwa sana. Kinachopelekea leo tuko kwenye nafasi ya 14 sijui ya 15 ni kwa sababu tuna viporo vingi kwa ajili ya kushiriki mechi za kimataifa. Hiyo kwanza peke yake ni fursa kubwa kwetu sisi Wanarwangwa, timu yetu kucheza kimataifa. Hatujikuti tuko nyuma sana. Tutapambana mpaka kieleweke.
Tegemeo la kwamba ushindi uko chini ni, yani tunaweza tukasema hapana. Ila ushindi uko juu. Imani ya ushindi wa Namungo bado tuko kama unavyotembea kwa mguu kuelekea sehemu ambayo unakusudia.
Wapo baadhi yao waliosema timu yao huenda ikashuka daraja na hapa wanatolewa hofu.
Kwa hiyo sisi Namungo tuna imani kwanza ligi kuu tunabakia, maana kuna watu wanabezi tutashuka. Sisi ligi kuu tutabakia na hapo hapo kimataifa tunatoboa.
Tutabaki bila wasiwasi yoyote. Ushindi upo. Tutapambana mpaka kieleweke.
Baadhi ya mashabiki wenzenu wameanza kubeza kwamba timu itashuka hii daraja.
Hakuna kitu kama hivyo. Unajua kama wewe tulivyokuwa wengi wanakuwa washabiki kwa upande mwingine. Wanakuja tu kama.
Jana ilikuwa siku ya furaha kwa mashabiki wa Namungo FC baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ushindi uliosindikizwa kwa ngoma na mvua kubwa. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Timu ya Kagera Sugar imetoka sare ya bao 1-1 na Geita Gold Sports Club katika mchezo wa kirafiki uliochezwa leo jioni uwanja wa Kaitaba, ambapo Kagera Sugar wanajiandaa kurejea kwenye VPL huku Geita Gold wakijiwinda na ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Nicholas Makngaiza.
Umekuwa ni mwendo wa sare kuanzia mechi ya Kagera Sugar na Pamba, mechi ya Kagera Sugar na Mwadui, na sasa ni mechi ya Kagera Sugar na Geita Gold Mine, jambo ambalo linampa mwalimu matumaini ya kusonga mbele.
Nafikiri maandalizi yameenda vizuri na tumecheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo tumeona wapi tunaweza tukaanzia. Pa kuanzia tumepata. Na ligi inaanza Alhamisi, tunacheza dhidi ya Gwambina, na nafikiri sasa hivi kesho na kesho kutwa itakuwa vitu vidogo tu vya kurekebisha.
Freddy Felix Minziro Majeshi, yeye ni mwalimu wa kikosi cha Geita Gold Mine, anasema kwamba pamoja na kushirikiana na Kagera Sukari, kwao mchezo umekuwa na manufaa zaidi.
Kikubwa cha kwanza ni washukuru watu wa Kagera Sugar kwa kuweza kutupa game. Nadhani kwa mechi muhimu kwetu kwa sababu najua wanapokutana timu ambayo iko kwenye kiwango kizuri kwenye ligi kuu, nadhani wanakuwa wanapata kipimo kuweza kuona wachezaji wako wako wamefikia kiwango gani. Lakini nashukuru kwa yote kwamba mchezo ulikuwa mzuri, mwisho wa siku tumeweza kutoa sare kwa bao 1.
Kumalizika kwa michezo hii mitatu mfululizo kwa Kagera Sugar kunaipa matumaini ya kufanya vyema ligi itakaporejea hivi karibuni. Kutoka Kaitaba, Bukoba, Nicolaus Makngaiza.
Naam, taarifa ya Nicholas Makngaiza inatupa nafasi ya kwenda break, na tukirejea sasa na kwenda kuungana na wachambuzi wetu wa siku ya leo Ali Kamwe na Rashid Khamisi, tukitazama mechi za jana za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiondoke. Yes, sasa tumerejea tena na umefika muda maalum kabisa kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa mechi ambazo zimefanyika jana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba dhidi ya Azam, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo. Niko hapa na wachambuzi Ali Kamwe pamoja na Rashid Khamisi. Bana, mambo vipi wazee?
Shwari.
Tuko vizuri eh?
Tuko vizuri.
Bana, jana mechi za viporo zimechezwa mbili. Macho, masikio, akili, fikra ilikuwa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Namungo. Tuanze na taarifa ambayo Simba na Azam, taarifa ambayo tumesikia hapo ya Haji Manara akiwaambia mashabiki waache kulalamika.
Simba Namungo, Simba Azam.
Wana haki mashabiki wa Simba kulalamika kwa sare ya 2-2 ya jana?
Obvious wana haki kwa namna ambavyo Simba imetengenezwa, na pengine Haji ametumia nasema lugha ya ukali kidogo kuzungumza na mashabiki wa Simba akihisi kwamba si watu ambao wanaelewa sana football. Lakini kiuhalisia hiyo dhana, hizo hisia ni yeye ambaye amezitengeneza au amezipandikiza kwenye vifua mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni mtu mmoja akitoa kauli tofauti zinazokinzana, mashabiki wanaweza kubaki na sintofahamu, kwa sababu ni Haji ambaye wakati anatengeneza atmosphere nzuri ya club, mashabiki waende viwanjani, alikuwa anawaaminisha kwamba Simba kwa hapa haiwezi kuzuiwa na timu yoyote ile. Ya akifika hatua kuambia hata kama akija Barcelona FC, of course ni kauli za utani, lakini kwenye vifua mashabiki mentality unawajenga waamini kwamba timu yao kama inaweza kucheza dhidi ya Al Ahly au TP na level hiyo, wanaamini haiwezi kustruggle mbele ya Azam.
Wanazibeba kama zilivyo.
Kwa hiyo kwa Simba level waliofikia, mentality ya mashabiki, sare ya 2-2 dhidi ya Azam, tena wao wakitoka nyuma kuja kusawazisha, mashabiki wana haki ya kuuliza nini ambacho kimetokea.
Okay, Rashidi.
Kitu kingine unajua nini? Mashabiki wana majukumu mawili tu.
Ndio.
Kushangilia na kuzomea.
Na kuzomea.
Kuzomea pale ambapo hawafurahishwi na kushangilia pale ambapo wanajihisi furaha, sio?
Wamefurahishwa.
Kwa hiyo unapowapa jukumu jingine la kuwafikirisha, nafikiri unakuwa huwatendei haki.
Ndio.
As long as wanaamini kwamba walishaaminishwa wao ni bora na timu yao ni bora, why not wasihoji kwamba hatupendi ukiona hiki na tunaamini kwamba sisi tuna timu bora. Mimi naona Haji labda anasahau tu. Washabiki wako sahihi kudai matokeo kwa sababu namna ambavyo wanawahamasisha kuingia viwanjani, kuwaaminisha timu yao ni kubwa, umeelewa? Hicho wanachodai wako sahihi. Labda atafute njia nyingine sahihi ya kuwaelekeza nini cha kufanya.
Okay. Hawapangie majukumu mengine labda. Lakini jukumu la msingi la kulalamika, la kuzomea wamelitimiza. Sawa, tushikilie hapo. Tanzania tukatazame goli la kwanza ambalo Simba walilipata na tuanze kulichambua kwa makini kabisa. Walikuwa wakishambulia wao Azam FC, akacheza kichwa Pascal Wawa, Lwanga akaugusa, safari ikaanza kwa Jose Luis Miquissone. Ali Kamwe. Luis Miquissone anastahili sifa kwa kiasi gani katika goli hili?
Yes, top player ni miongoni mwa mchezaji mkubwa ambaye anaweza akachukua majukumu makubwa kwenye pitch kwa ajili ya timu. Ukiliangalia hili goli, cha kwanza unachokiona ni individual quality ya Luis Jose Miquissone. Zaidi ya mita takriban 70 hapo ambako anachukua mpira, anafanya dribbling, anapunguza kiwanja, anapiga pasi kwa Chama pembeni, lakini bado anaonyesha shauku yake ya kufuata ule mpira, anafuatilia movement yake, anaipata 1v1 na beki, anamlazimisha, ana feint kulia na kushoto, beki anaachia nafasi, anapiga cross nzuri ya chini, Meddie Kagere anafunga. Kwa hiyo ni individual quality ya mchezaji binafsi. Sasa kwenye ukiacha kumzungumzia Luis Miquissone, unazungumzia pia Azam FC kwenye hili goli. Kwa sababu wakati Luis anafanya dribbling na huo mpira anatoka nao mbali, midfielder wawili wa Azam FC waliopangwa kwenye huo mchezo walikuwepo kwenye eneo lile, kwa maana ya Bakari Salum Sure Boy na Ali Niyonzima.
Alinianza.
Yes. Hapa touch ya Lwanga, yule pale ni Abubakari Salum anaanza kumkimbiza. Yupo karibu pale, hapa yuko Niyonzima.
Na ni lazima yule na anasogea.
Yes, unaona kwa walikuwa naye karibu. Sasa angalie muda ambako Sure Boy alivunjika tamaa hapo, akasimama. Sure Boy akajua jukumu limeshaisha. Ali ambaye alikuwa namba 6 na yeye baada ya pasi kwenda kwa Chama hakufuatilia tena movement za anakwenda wapi, anakwenda wapi Miquissone. Jukumu akaliacha kwa beki wakati Agrey Morris kwenda pembeni kule. Kwa kwenye hili goli pamoja kuna ubora wa mchezaji binafsi Luis Miquissone, lakini Azam organization yao kwenye kujilinda haikuwa vyema sana.
Walikabia macho sana Azam. Ukihesabu pasi hapo zimepigwa pasi 5 hadi kuja kuingia goli. Lakini ukihesabu mikimbio ambayo ameikimbia Miquissone, Ali akasema hapa ni mita 70. Mchezaji anakimbiaje mita 70 na mpira pasina kuguswa na mpinzani? Yaani kama yuko peke yake.
Unajua lineup ilivyotoka ya Azam FC, ukimwondoa Kigonya, hii ndio ilikuwa timu ambayo imeshinda michezo 6 pasipo kupoteza na ilikuwa inawalipa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona game plan ya Azam dhidi ya Simba, hawakuona haja ya kudefend dhidi yao, wakaona ni bora wote wakacheze, wakiamini quality ya Ali kwenye intelligence ya kukaba, Na wakiamini pia playmaker Sure Boy ana uwezo mkubwa wa kuwapelekea mipira Ayub Lianga pamoja na Idnado. Lakini kilichotokea, umeona namna ambavyo walikuwa wanarejea kuja kusaidia sehemu ya ukabaji. Umeona kama hapo, nafikiri hapo akisimamisha ingekuwa bora zaidi. Utaona kitu nachotaka kuambia. Yes, umeona hapo eh? Huyu wa pembeni kabisa hapa ni Bruce Kangwa ambaye yupo karibu na Meddie Kagere ambaye naye kimsingi alikuwa ametekwa na movement ya mpira. Sasa nini ambacho sisi tuna complain? Umeona, nafikiri hapo kama ingesimama ingekuwa beta zaidi.
Nyinyi mna complain wakina nani?
Eh?
Nyinyi wakina nani?
Majukumu, yani namna ambavyo tunaona kwamba kuna watu hawakutimiza majukumu yao.
Okay. Watu hawakutimiza.
Umeona kama hiyo movement hapo, sio? Unamwangalie mahala ambapo yupo Ali Niyonzima. Ali Niyonzima tayari alishakosa mpira ambao ulichezwa kule pembeni. Alipaswa kuja kurudi mpaka kwenye eneo alikuwepo Agrey Morris. At least kungetengeneza uwiano mdogo wa kumfanya Bruce Kangwa kuangalia nini nyuma kinaendelea, kwa sababu tayari distance ya Ali Niyonzima kama angesogea hapo ingemfanya Bruce Kangwa kujiuliza zaidi anatakiwa kurudi huku, manake hiyo opportunity isingepatikana. Japo it's a brilliant individual ndio imeamua hili tukio, lakini so far makosa makubwa yaliyofanywa katika eneo la kiungo cha Azam nafikiri ndio imewagharimu zaidi, na hili nalo nafikiri linawapelekea Azam kuingia kwenye moja kati ya makosa mengi zaidi ambayo Azam wamegharamika na eneo la kiungo.
Muona pale wakati nani Miquissone anatoa pasi, haitakiwa kuanguka pale.
Itakuwa anguke.
Sasa pale sio kuanguka, alitakiwa afanyiwe madhambi.
Ngoja
Ndio haitakiwa kuanguka, yani anatakiwa kuangushwa, ambapo ile pasi anaotoa Chama ingekuwa haina mwenyewe.
Yeah.
Ahmed, nimekwambia kuhusu poor organization ya Azam kwenye hili goli. Hapa ikisimama hapa kuna kitu of course, yes, unaweza ukaona. Ikirudi nyuma kidogo utamwona Daniel Amoah ndio aliyekuwa karibu na Meddie Kagere hapa. Bruce Kangwa hapa hayupo kwenye picha hii.
Ndio.
Daniel Amoah wakati pasi inapigwa anajua Miquissone anakuja na pembeni yuko Clatous Chota Chama. Amoh alisogea kwenye mstari wa Agrey Morris akiwa ametengeneza mtego wa kuotea kwa Meddie Kagere. Lakini mwangalie Nicholas Wadada alipokuwepo. Yes, ikirudiwa hapo utaanza kuona kwamba setup ya kuzuia ili shambulizi Azam ilikuwa poa sana. Hapa unaona Daniel Amoah yule pale, na Agrey Morris yuko pale.
Ndio.
Anazidi kuja Miquissone, Daniel Amoah akatap kama anataka kumfuata Kagere, lakini alivyoona Kagere amezidi, akamwacha kwenye line ya Agrey Morris ambaye ndio center
Mtu wa mwisho.
Wa mwisho.
back wa mwisho. Kwa hiyo akatengeneza ule mstari, lakini wakasahau Nicholas Wadada hayupo katika ule mstari, ameivunja hiyo offside trap aliyotengeneza. Sasa baada ya kuvunja hiyo offside trap, Daniel Amoah again akafata tukio akamwacha Meddie Kagere. Yaani wakati mpira unakwenda kule wa Clatous Chota Chama na ikagundua kwamba sio offside, Daniel Amoah akaanza kufanya, wanasema akaja kutengeneza recovery ya eneo ambalo ameliacha Agrey Morris. Kwa hiyo akawa ameondoka anacheza nyuma yake. Ndio muda ambako sasa Meddie Kagere akabaki free. Then Bruce Kangwa akawa anakuja kuzuia shambulizi akiwa ana jog, unajua alikuwa akimbii ile mambo ndio usprint kuwahi kucover ile space.
Anajoga.
Akawa anakuja ana jog na Meddie akawa amefunga goli rahisi sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna individual quality ya Luis Miquissone kwenye hili tukio, lakini kwanza lazima uone makosa mengi ya Azam FC kuanzia kwenye midfield mpaka kwenye safu ya ulinzi.
Yale.
Kama wangefanya kwa asilimia hata 80 tu, pengine wangeweza kutengeneza hata shambulizi liishie kwenye kona, kwa sababu principles za kudefend, fanya shambulizi lichelewe basi kama hamko organized, nenda ka delay ile hiyo attack isije haraka kwenye lango lao.
Ili mjipange.
Lakini angalia ile space ambayo Wadada amemwachia Chama, space ambayo Agrey amemwachia Louis, kwa sababu hata Luis baada ya kurudishiwa ule mpira Agrey pia angeweza ku close ile gap kabisa na kumnyima Luis nafasi ya kuja ndani, lakini pia alimpa space ambayo Luis ndio akaanza kumshambulia, kumsogelea.
Yes.
Kwa hiyo Luis kwa ubunifu ambao yuko nayo akianza kupiga hatua kumface defender, always unategemea kuwa na hatari.
Na mimi sio muumini sana wa ule ukabaji wa hivi, yani mshambuliaji anakuja na mpira alafu beki unakuwa unakaba huku unarudi nyuma unarudi eneo lako. Mimi si muumini sana. Ninachoamini mimi ni kwamba akisha receive mpira fika mguuni mwake, close ile gap ili yule akose maarifa ya kufanya.
Close, yes.
Lakini ukimwachia na mtu kama Miquissone ambaye ni mwepesi, lazima akuchekeche.
Unajua kwenye hizo principles za kudefend hasa kwa ma fullback kuna vitu vitatu vya ukaba pindi ambako winga anakuwa na mpira.
Ndio.
Unakaba mpira, Unakaba space au unakaba mtu.
Ndio.
Ni vitu vile ambavyo defender anafanya hesabu zake wakati winga ana mpira. Kwa hiyo wako madefender ambao wao huwa wanakaba space. Wanatengeneza space, wanatengeneza mtego, unakwenda pembeni, hauji kuattack kwenye lango lao. Lakini wako ambao ukifika anafika kwenye mwili wako, mpira unakwenda anatengeneza foul. Lakini wako mamasta ambao ndio inavyotakiwa ifanyike hivyo, kina Paul Maldini au kina Cafu walikuwa ni mamasta kwenye kupiga hesabu za winga na mpira. Yeye anakwenda macho yake ni kwenye Na ndio anatakiwa, yani muda wote macho yawe kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Kwa hiyo wanakuwa wanapiga hesabu, touch ya kwanza ya pili amesha upokonya ule mpira.
Hata siku alikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Victor Costa na Mpoka.
Ndio.
Alikuwa yuko very smart.
Mtu wa design hiyo, eh?
Yeah, alikuwa very very smart.
Okay.
Sasa anachokwambia unajua unavorudi hivi. Kama unavyosema unategesha we mtego. Yaani sio unarudi, yaani wewe unatega. Unampa nafasi aelekee wapi ambapo wewe utakuwa una wepesi zaidi. Sasa unavyokutana na winga au mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria hatua zako, anajaribu kukuchekecha mara ambapo wewe ndo una nguvu zaidi.
Huwezi kwenda.
Kwa unapo move yeye kumbe anakuwa amecheat. Anavotana unakuja kupishana naye.
Sawa, hilo ni goli la Simba. Tunakubaliana kwamba alifanya kazi kubwa Luis Miquissone, lakini kulikuwa kuna uzembe mkubwa ambao ulifanywa na safu ya ulinzi ya Azam FC kuanzia kwenye eneo la kiungo hadi kwenye eneo la mabeki. Tutazame goli la kwanza la Azam likifungwa na Idi Selemani Nado, bonge moja la goli. Idi Nado akifanya kazi nzuri kweli kweli, yapo anaiomba akiwa peke yake, anachekecha, anaiangalia Air Manula ilipo, anaweka.
Idi Nado anasema alikuwa na mwili kama wangu, mwili mdogo mdogo hivi. Lakini amempa Manula adhabu za Hitler hizo. Adhabu za kikatili, adhabu za roho mbaya. Ni magoli ambayo kipa unafungwa halafu ukirudi nyumbani hutaki hata kuona replay ulifungwaje, kwa sababu ni ukatili. Kwenye hili goli hapa ndiko ambako unasifu plani ya George Lwandamina second half. Namna alivyokuja kuwasoma Simba kwenye midfielder yao, namna alivyokuja kumuingiza Mudathir na Yahya Zaid.
Zaid.
Kwanza hapa unaona idadi ya wachezaji wa Azam ambao walikuwa wanaliattack lango la Simba. Wide yuko Nado, wide yuko Lianga, si ndio?
Wako sita.
Dube yupo katikati yao, Chirwa alidrop chini, Mudathir yule pale, ya Zaidi huyo hapa. Angalia midfielder wawili wa Azam walioingia hapa. Walikuwa wanaisaidia timu kupush kwenda mbele. Kwa hii ikaja kuwavuruga Simba. Lakini la pili, ukirudi nyuma, eneo ambalo Dube alireceive pasi kuja kwa Idi Nado ndio eneo ambalo lilimtengenezea sintofahamu kubwa sana kiungo Tadeo Lwanga hapo. Unaona Dube hapo, Chirwa ameshuka chini, Dube naye amekuja kucheza, wanasema mbele ya uso wa mabeki na mgongo wa kiungo mkabaji. Muda huu Tadeo Lwanga ndio alitakiwa amfanyie marking huyu playmaker wa Azam ndo Prince Dube, si ndio? Lakini Dube akaja kucheza katikati yao, ile distance ya namba 6 na center back, akawa anazurura pale. Kwa mara nyingi akichukua mpira inatengeneza kigugumizi kati ya kiungo na mabeki, nani aanze kufika kumkaba. Kwa akawa yuko free na akapiga pasi nzuri sana kwa Saidi Nado. Baada ya kupokea huo mpira, kosa ambao alifanya Mohamed Hussein ni kufikiri Nado huyu ni Nado yule ambaye pengine amemzoea Nado wa Ashanti, yes, lakini amesahau kama jamaa ameimprove sana, yuko na ubora mkubwa sana, miguu yake ina power sana, kwa sababu si mara ya kwanza fikiri kwa mechi ya kirafiki kule Zanzibar Nado alifunga bonge moja la bao pia nje ya 18.
Nado wa Ashanti.
Kwa hiyo amekuwa strong sana kwenye miguu yake na amefunga katika mguu ambao pia huwezi kudhania.
Kutarajia.
Alivyokuja ndani bonge moja ya goli yes.
Mohamed Hussein yule pale aliamua kabisa kuachana na Idi Nado. Yule akuja kugeuka tayari Nado ana mpira.
Unajua nikwambie Ahmed, ili goli Simba wamefungwa kutokana na aina ya mwalimu anavyowafundisha mazoezini. Yaani build up ya hivi Azam hata akifanya tano
Zote goli.
zote wanaweza kufunga. Angalia, unaona mpira wakati unapigwa pale. Ule mpira kati mtu ana receive.
Umeona la kuna mwili mdogo eh?
Unabebwa tu.
Unabebwa tu eh.
Lakini pia alembeba ni Amo.
Tutajaribu mwishoni hapa.
Umeona kama hapa.
Tuone Rashid Hamisi akikubeba.
Inawezekana.
Sawa, tuendelee.
Umeona kama hapa eh? Umeona hapa kwa Nado hapa. Umeona kwa Nado hapa? Hapa Nado hata kama asingeamua kupiga bado alikuwa na option nyingine ya kufanya.
Kuna mtu alipita huko.
Umeona ya zaidi yule. Manake alishampa option nyingine. Yaani kama hutaweza kufanya hivi basi tufanye kitu kingine cha ziada. Maana yake ni nini? Simba wakati wamepoteza ule mpira, angalia namna ambavyo walikuwa wanarudi. Wao Simba hawakabi mtu, wanakaba nafasi. Na ndio maana unaona mpira ulivyopotea pale papo, umeona mpira unatulizwa, umeona anarudi haraka yule. Kuna umeona pasi inapigwa hapa, umeona eneo la kati pale tayari Simba shakuwa wachezaji zaidi ya wanne, sio?
Yep.
Maanake wale wanachokifanya ni nini? Wanakwenda haraka zaidi na kuweza kuorganize ili nini, wanaamua kwa pamoja. Sasa magoli ya namna kama hii unachosifia, ukiacha mbali na setup, eh?
Hivi iligusa mtu ile? Iligusa mtu ikapaa.
Hapana, ile imepaa yenyewe tu, kateseka tu.
Yaani hapana, hii picha ukiangalia kama kuna namna ilimgonga kwenye bega la Pascal Wawa, kama sina uhakika, yes.
Ikapaa.
Hatupata picha ambayo ilikuwa wazi.
Lakini energy iliyotumika hata kama bado ule mpira ulikuwa uko una nguvu sana na umepigwa vizuri.
Position ya Aishi Manula?
Haina shida mimi kwangu.
Ahmed, sorry, ngoja goli ili producer akirudia, kuna kitu alikuwa anakieleza Rashidi hapa na wewe ukamuuliza kuhusu position ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio, ndio.
Ukiangalia kwenye hili shambulizi, Shomari Kapombe hakuwepo kwenye eneo lake la upande wa kulia. Na principal, yes, hapa. Hapo kibakia hapo. Umeona eh? Principle za kudefend kama fullback mmoja huwa anapanda, si ndio?
Ndio.
Fullback mwingine inabidi ubakie uingie ndani.
Aingie ndani.
Na ukiingia ndani wanasema timu yote nzuri wakati inajilinda kuna shape fulani hivi kama wanasema umbo la T inatakiwa lionekane. Yaani namba 4, namba 5, namba 3 au namba 2 na namba 6 wako.
Au namba 3 au namba 2.
Lazima uone hiyo shape ya T timu yako ikiwa inashambulia. Yaani wewe kocha ukiwa huku timu yako inashambulia, lakini uone hiyo shape imekaa. Sasa Simba wana hiyo weakness moja. Sijui ni falsafa yao au ni vipi, wakiwa wanashambulia mara nyingi unaona mabeki wao pembeni wanapiga hatua sana kulisogea lango la timu pinzani. And then namba 6 wao pia hashuki kuja kuongeza kukava zile space ambazo wanatoka watu wawili. Hashuki, pengine hana hiyo pace ya haraka kufanya recovery kwenye haya maeneo, lakini pia pengine ni falsafa ya mwalimu kuongeza watu wengi mbele. Kwa hiyo ukitokea timu pinzani imereact upesi, na ndio George alichokifanya kwenye second half. Alimleta Mudathir, alimleta na Yaya Zaidi kwa ajili ya kufanya mpira utembee, sio watembee na mpira.
Ya zaidi.
Ili uweze kuwaadhibu Simba, hakikisha unafikisha mpira haraka kwenye maeneo ambayo fullback wao pembeni hawapo. Kwa hiyo unaweza ukaona Mudathir, Yaya walikuwa superb sana second half kuhakikisha mpira unatembea, sio wao kutembea na mpira. First half kama uliangalia Ali Niyonzima na Sure Boy hawakucheza vibaya, lakini waliharibu ile system ya Azam kwa sababu walikuwa wanatembea sana na mpira. Kwa hiyo macho ya kishabiki unaona watu mbona kama hawako form, lakini wao walikuwa wanauharibu ile system ya Lwandamina kwa maana release the ball, mpira haraka wakiwa nao. Walivyokuwa wanafanya hivyo uliona hapa wakati Shabalala anarudi kwenye eneo tayari Idi alikuwa mbele yake. Unaweza ukaona yani Shabalala alikuwa amechelewa kwenye ile line ya ulinzi kati ya Wawa na Ame.
Yep.
Shabalala alikuwa hayupo kwenye ile line. Kwa hiyo alimpa nafasi zaidi.
Na hata Shomari pia ndo alikuwa anajivuta.
Shomari pia ndo alikuwa anarudi, yes. Kwa hiyo kwenye hii mechi kama Azam hawa mawinga wake pembeni Nado na Lianga wange improve zaidi kwenye kufunga hizi mipira ya kukevu, Simba alikuwa anafunga goli hata 3 au 4 kwenye mipira hiyo, kwa sababu hata Lianga pia alipata hizo nafasi ambazo alikuwa anakimbia, Shomari yuko nyuma yake, akikati kuja ndani akipiga inakuwa off target.
Nafikiri na swali lako utakuwa umejibiwa sasa.
Limejibiwa.
Kwa maana ya kwamba Simba lini walishakufungwa kwenye counter attack kama zile. Unakumbuka eh?
Mungu Abraham Musa,
Tukatazame goli la pili la Azam likifungwa na Ayub Lianga, kazi nzuri pia ikifanywa na Idi Selemani Nado. Yes, goma lilikuwa hivi.
Unaona kama offside eh?
Ai, offside ya nani? Mshikaji wetu. Hii hapo. Gongo ikaachwa safari.
fantastic.
Umeona ile? Sasa hiki ndo kitu ambacho Ahmed, hiki ndo kitu nakwambia.
Bwana Ahmed huyu ya Zaidi.
Ndio.
Kama atafuatilia hichi kipindi atumie namba yake tumchangie hata hela ya maji.
Sawa.
Ile performance, hebu angalia hii build up ya goli sasa. Ndio nilichokuwa nakwambia.
Na kuna haja ya kumjadili. Najua amerudi kwenye Position tofauti na anafanya vizuri.
Yeah.
Tuzungumzie hili goli.
Yeah.
Ili goli namna ambavyo lilikuwa, ulikuwa ni mpira ambao haukuwa na madhara makubwa. Umeelewa? Lakini kucheza kwa maelekezo na mapungufu waliokuwa nayo Simba ndio kitu ambacho kiliweza kuweza kuwapa matokeo. Unaona mpira alio receive ya Zaid alikuwa na uwezo wa kutana na kupiga juu kwa sababu kuna mtu pia. Lakini tayari defense ya Simba ilishasogea na kwa kuna gap la Yaya akaona, akaamua kuipenetrate ile pasi. Na kwa nini labda alishawishika kuipiga ile pasi? Aina ya mtu ambaye alikuwa anampigia ile pasi anajua ana speed ya kiasi gani kuweza kuufikia ule mpira. Ukiacha mbali tu performance, manager yule Lackson yule.
Bwana Msela. Msela anamzuka huyu.
Lackson yule. Manager ya timu.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo Lackson yule.
Sio Lackson yule. Sio Lackson kako laki? Sio Lackson. Tuendelee.
Umeona hii pasi? Manake Yaya alikuwa na uwezo wa kumwanzia, alikuwa na uwezo wa kumwanzia mtu mwingine.
Kit manager yule Jose yule.
Lakini kwa kasi aliyokuwa nayo Nado, ndio kile ambacho tulikuwa tunaeleza toka awali kwamba unaweza ukaachia Simba kucheza, lakini ukawa unawatega waingie kwenye mitego yako ili uweze kufaidika nayo. Na ni kweli huu ni moja kati ya mtego ambao binafsi nilikuwa naamini Azam wakitumia mipira ya design hii ilikuwa ni rahisi wao kuweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia watu wa pembeni Idi Nado na Lianga jana walikuwa na nyakati bora sana, lakini hawakupata mipira ambayo ilikuwa ikitengenezwa kipindi cha kwanza kati ya Sure Boy pamoja na Ali. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya wana delay.
Goli lilifungwa hapa kwenye hii pass.
Yes.
Ndio nakwambia haya zaidi ese. Hii mechi imeonyesha Misri ya kwenda kwa bahati mbaya.
Sio hii tu na Mazembe.
TP mechi ya TP Mazembe alionyesha uelewa wake wa kuelewa maagizo ya mwalimu. Alicheza vizuri lakini sio kuwa na impact hiyo ya kutengeneza maisha. Alicheza kwa maana ya kupunguzia eneo Chris Kisangala. Alitengenezwa kwa ajili ya kutembea naye na akafa. Lakini mechi hii Yaya ameonyesha ukubwa wake wa kuelewa mpira. Yaani ku read game na kufanya maamuzi. Angalia Mudathir, huyu jamaa ananichekesha bwana. Angalia Mudathir, mpira wa kwanza Mudathir alikuwa anauosha. Myself siamini kama alikuwa anatoa pasi hapa. Alikuwa anauosha, si ndio?
Ndio.
Nado alivyougusa huo mpira, Nado akaendelea kukimbia. Angalia touch ya kwanza, first touch ya Yaya alivyo receive, alivyoachia huo mpira kwa Idi Nado. Sasa kwenye hili goli ukishasifu pasi nzuri ya Zaid na cross nzuri ya Idi Nado, Shomari Kapombe amewezaje kumruhusu Dani kukimbia mbele ya uso wake? Unajua walikuwa pamoja, ukiangalia vizuri bao.
Ndio.
Walikuwa pamoja wakati Nado amepewa pasi na imepita, Nado anakimbia kuli attack box, ndio muda ambao Lianga aliamua sasa kumwambia Shomari na kwenda kufunga ili goli.
Twende.
Kwa hiyo kama unaweza tuondoke ukanizuie pale kwenye box. Lakini Shomari kabla hata Nado Lianga hajareceive mpira ni kama alikata tamaa. Hii unaweza ukaona ikirudiwa vizuri.
Unajua pasi nzuri huelekeza madhambi. Unaelewa?
Yaani no, kwa pace, yani kwa pace ya Shomari Ahmed angeweza kuwahi kabla ya Lianga.
Lakini shida moja nimeiona. Shida moja nimeiona, Simba hawapendi kukimbizwa kimbizwa, na ukifanikiwa kumkimbiza lazima win.
Kwa sababu unajua wapendi kwa sababu gani? Wao wanaamini muda mwingi watakuwa na mpira. Kwa hiyo watakulazimisha wewe kuingia kwenye njia wanayotaka wao.
Okay. Sawa.
Pale ambapo utakuwa una akili ya haraka ya kugundua kwamba hawa wanatulazimisha na nyie mkatengeneza mitego yenu ndani ya mtego wao, ni rahisi zaidi kuwafunga. Na ndio maana timu yote yenye wachezaji wenye kasi ukiwaibia tu Simba, unajua kabisa kuna muda Shabalala yupo, kuna muda Shomari hayupo, na sisi tuweke mtego wetu, unawapa tabu.
Sawa, dakika 3 tu baadaye, baada ya Azam kufunga goli hilo la pili, Simba wakarejea mchezoni na Luis Miquissone akaandika goli la pili kwa upande wa Simba. Ali Kamwe.
Kwanza Nicholas Wadada inabidi aombe radhi wenzake. Professional kabisa, beki umekuja safari ya kutoka mbali kutoka Uganda, hauwezi kwenda kufanya marking vile alivyofanya. Hizi ni marking za mabeki ambao unaona hauwezi kwenda kukaba hivyo, yani hauwezi. Yani hauwezi kuruka ukageuza.
Hivi timu yetu ya wanahabari beki mbili nani? Isambuzi eh? Akabi vile.
Yes, yani huwezi kuruka vile yani unajua ni unaruka unaacha, hapana, hauwezi kufanya hivyo. Hii Nicholas Wadada alikuwa anaweza kufanya beta zaidi alivyofanya, hauwezi kukaba hivyo. Lakini la pili,
Huyu mzee hapa.
Obrey Chirwa nafikiri first touch yake haikuwa nzuri sana, na pengine angeweza kuread game ilivyokuwa inakwenda.
Chirwa aliteleza.
Unajua kuna wakati mwingine Game kama hivi tension ni kubwa, hauhitaji kuwa fundi sana kwenye eneo kama ambalo Simba alikuwa amefikisha mpira hapa. Chirwa alikuwa na option mpira kuupiga tu kule nje, at least timu iweze kupunguza.
Muwe salama kwanza.
Yes, hapa unaona hapa, yaani angalia tu, yes, alikuwa amesimama mpaka cross inakuja
Kwanza hakuwa mchezoni Chirwa, nimechogundua. Ehe, alikuwa anakuja ni mdogo mdogo sana. Kwa hiyo akaja kushtukia tu mpira huu hapo.
mpira huu hapa.
Kwa hiyo wakati ana react kwenda kureceive mpira, kila kitu kikawa kibaya kuanzia hapo.
Yeah.
Kwanza kuna kitu unajua kimeshindikana. Mpira kabla hujafika huko pembeni. Ya zaidi hapa alikuwa ananyang'anyana mpira na nani umeona pa mpira hapo? Umeona hapo ulipopotea hapo? Alikuwa ananyang'anyana hapa, yes.
Morrison.
Kwa waliposhindwa wakarudi haraka kwenye box. Maana yake kutengeneza idadi ya kuwa na watu wengi kwenye box, kuona wanawezaje kuweza kureceive. Lakini inawezekana ilikuwa ni njia ya haraka kwa kuweza kuwasaidia wenzao. Lakini mimi sikuona kama kulikuwa kuna umuhimu sana vile. Kwa mchezaji ambaye ana harufu ya kusoma hatari, ilikuwa anaweza, kwa sababu tayari ishashindikana, ulikuwa lazima utafute wapi pana gap ambalo mimi naweza nikaenda nikakaa na kuweza kusaidia. Lakini anyway, kwa sababu sometimes makosa huwa ndo huwa ili uadhibiwe ni lazima ufanye
Na
Lazima ufanye makosa.
makosa.
hapa
Kwa ufupi sana Ali Kamwe, Mathias Kigonya, mlinda mlango Azam FC.
Nyanda mikono mia, kwa sababu tunazungumza hapa ubora wa Lwandamina second half, ubora wa Yaya Zaidi, huo ubora wa Nado Lianga, lakini usingepatikana kama huyu mwanaume asingekuwa beta kipindi cha kwanza. Pengine wangeingia au kina Yaya Zaidi mechi na goli 4 goli 5 Simba anaongoza.
Ishakufa mechi.
Kafanya save bora hii ikiwemo. Na unajua kuna dhana tunasema hapa magolikipa wafupi bwana we piga tu. Hiyo alipiga Miquissone tena juu. Lakini Mathias Kigonya akamwambia hapana, sio kwa muda huu. Utanifunga baadaye, lakini sio kwa muda huu. Alikuwa na mechi nzuri sana. Achilia mbali quality hiyo, quality yake nyingine unaiona hapa. Namna ambavyo alikuwa anajitoa kwenye matukio. Unajua magolikipa wengi hata Aishi wakati fulani alikuwa anasema kwamba hana zile unasema zile guts za kujitoa 50-50 balls. Mpira upo katikati, striker anakuja, kipa kujitoa, kuwa na mamlaka kwenye box. Aishi alikuwa anastaki, lakini sasa hivi anajirekebisha. Mathias Kigonya ameonyesha hiyo, yani mipira ambayo inakuja kwenye box ana hayo mamlaka ya kuwa wa kwanza, na akifika anajitoa mwili, mikono, miguu, unaona iko active kwa ajili ya kutengeneza save. Kwa hiyo bwana mkubwa ndiye aliyowabakisha Azam Football Club mchezoni mpaka kufika kipindi cha pili. Na ndio makosa ambayo miaka na miaka, unajua Azam hajapata matokeo na Simba muda mrefu. Na ukiwa ukifanya assessment kwa nini utagundua kuna makosa, lakini goalkeeper pia unaona. Yaani kuna wakati yule goalkeeper aliondoka Razak Abalora alikuwa anafunga magoli ambayo safu ya ulinzi mnasema okay, tumefanya mistake, hatukumkaba fulani.
Ndio.
Lakini nini jukumu lako goalkeeper ukiwa kwenye mechi?
Anatusaidiaje?
Kuna nyakati inabidi
Mimi nafikiri kwangu mapema kuweza kutoa wasifu mkubwa wa Kigonya. Kwa sababu
No.
Tusubiri nini?
unajua nini?
Hapana.
Unajua mimi
Ameprove kwenye mechi kubwa.
Hapana.
namsifia, amefanya kazi nzuri na alikuwa na kazi nzuri.
Hilo siwezi kuruhusu. Hilo siwezi kuruhusu. Tuanze tukatazame mechi ya amedaka vizuri.
Like,
Sasa unakofanyaje tena? Mechi ya Namungo dhidi ya Ruvu Shooting. Goli la kwanza Namungo likifungwa na Jafar Mohamed. Baada ya mambo kuwa magumu, Jafar anafunga goli lake la kwanza kwenye VPL. Ali Kamwe, Jafar Mohamed na goli lake hilo.
Jafari Mohamed. Yes, ilikuwa mechi nzuri. Ilikuwa mechi nzuri sana kwa maana ya Ruvu tunawafahamu compact yao wakiwa wanacheza, lakini kwenye hii goli ambayo wamefungwa unaona kuna lack of marking pale kwenye eneo lao la mwisho.
communication.
Jafari anafunga hili goli akiwa free. Kwanza alikuwa na mtu anayemkaba na mpira ambao umedondoka, mtu wa kwanza afika kugusa alikuwa mchezaji wa Namungo vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo Ruvu hawakuwa beta sana kwenye kucheza hiyo mipira ya juu.
Yep.
Hata hiyo goli lao la pili utaona pia ni matokeo ya kushindwa kuzuia cross zikiwa zinatoka pembeni. Kwa hiyo Jafari ameonyesha ubora mzuri kufuatilia shambulizi. Unaona cross ilipopigwa imeingia kwenye box. Mtu wa kwanza Steven Sea ameugusa, hakuna mtu wa kumkaba Jafari.
Steven Say.
Jafari ni fullback wa kushoto, anapanda anakuja mpaka pale kwenye eneo la mwisho, hana marking, anafunga goli la wazi.
Yes, goli la pili, goli la kwanza la Ruvu Shooting. Nurdin Balora alipaswa kufanya nini hapa Rashid Khamis?
Wale, kwanza kabla hajafungwa. Angalia tukio ambalo limetokea kabla hapo, umeona hapo?
Tutarejea kwako Rashid Khamis.
Yeah.
Ali Kamwe. Balora
Yes, mistake zipo.
Mistake zipo, inatokea kwenye football. Unaweza kusema kwa jinsi mechi ilivyokuwa dakika hiyo ya 89 hakutakiwa kufanya hiyo mistake aliyoifanya. Mimi najua hakupiga mpira wenye nguvu kwenda golini. Kwa opinion yangu, ukiangalia pia picha za marejeo, haukuwa mpira wenye power za kutosha kusema goalkeeper ungemsumbua. Yes, unaweza ukaangalia unaona?
Ule ni mpira ambao ulipotea. Yaani ule mpira ulikuwa umepotea.
Say.
Nadhani option ilikuwa ni kutoa tu.
Yaani tena kwa Kimu angeweza kuchukua tu. Nurdin.
Na Haji Mwinyi huu mpira umeona? Umeona Dua yule?
Dua na Frank Kobela.
Dua alienda kublock na Kobela wameanguka pale. Haji alichokuwa anakifanya ule mpira, Haji alikuwa anapiga cross kwa upande ambao walikuwepo wenzake upande huu. Bahati mbaya ule mpira ukajikata katika eneo sahihi ambalo limewapa faida. Sasa mwangalie goalkeeper alipo. Umeelewa? Yaani goalkeeper alikuwa eneo sahihi, lakini kilichomfanya akafanya makosa ni tamaa ya kuona ule mpira umekuja taratibu, ili hali mechi tayari ilishaamuliwa na mazingira magumu ya hali ya hewa. Kwa hiyo manake mpira ulikuwa unaweza aukai kwenye gloves vizuri. Akaona ana uwezo wa kuukamata ule mpira. Bahati mbaya mpira ukamlazimisha kuweza kutafuta uelekeo.
Mpira bwana.
Ni moja kati ya makosa ambayo Namungo yanaendelea kuwagharimu. Mwalimu wajua Barola hakuwa chaguo la kwanza la mwalimu Hemed Morocco. Itimana ndo alikuwa chaguo la kwanza. Itimana akafanya makosa ambayo benchi la ufundi likajiridhisha kwamba tumrejeshe Barola. Barola sasa hii inaenda kuwa ni mechi ya pili na mkosi anafanya makosa ambayo kimsingi unaweza kusema haya ni makosa ya goalkeeper mwenyewe. Unaelewa?
Sawa. Goli hilo lilikuwa ni dakika ya 89, lakini dakika 3 tu baadaye, yani kabla ya filimbi ya mwisho, Namungo akaandika goli la pili na ushindi wa kwanza kwa kocha Hemedi Morocco. Walishindwa kujilinda dakika 3 tu na Ruvu Shooting.
Ni rahisi kwa kusema kaka. Kama dakika hizi ni rahisi, lakini kwenye football sekunde tu inaweza kukupeleka kilio kwenye upande wenu. Hili goli bwana, nimekwambia kuna shida kwenye kukaba mipira ya cross Ruvu waliokuwa nayo. Lakini pia kuna quality kubwa sana ya Steven Sey kwenye kufunga mipira ya cross. Huyu jamaa ni master sana, yani anaweza hizo runs zake wakati cross inapigwa kukimbia kuja mbele ya defender na kupiga kichwa. Ana hizo skills, lakini pia anajua kupiga zile powerful header, yani anapiga kichwa chenye nguvu na anachagua pia wapi pa kupeleka mpira. Kwa hiyo kuna makosa ya Ruvu kwenye kucheza aerial balls, lakini kuna skills kubwa sana. Mastrika wengine hawezi kufunga pale.
Unaogopa kwanza kapasuka.
Yes, mastrika mwingine hawezi kufunga.
Na timing za bidii pia.
Haya bana, tumefikia tamati ya matangazo ya moja kwa moja Mshike Mshike Viwanjani. Ndani yake kuna dakika 90 tukichambua mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, raundi ambayo imechezwa weekend hii kwa maana ya siku ya Jumapili. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Ali Kamwe pamoja na Rashid Khamis. Usiku mwema.